Tuseme kwamba tumeumizwa na kilichotokea leo, kwamba hatukutegemea kama tunaweza tukapata ajali siku ya leo, lakini yote kwa yote ni mipango ya Mungu. Asubuhi tulikuwa kutoka mazoezini, timu yetu ya Polisi Tanzania, tukiendelea na kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar ambao tutacheza tarehe 14, lakini kwa bahati mbaya tukirejea tukaweza kupata ajali kwa gari letu lilipoacha njia na kwenda kugonga mti na kusababisha majeraha kwa wachezaji wetu takriban 16, dereva akiwepo wa 17 na kiongozi mmoja ambaye ni kocha wa 18. Kwa tumeumizwa kwenye hilo kwa sababu tunaona kabisa kwamba uwezekano wa mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar kwenda kucheza tarehe 14 haiwezekani tena. Tutakaa na uongozi kuweza kuona namna gani ya kufanya kuiandikia bodi ya ligi kuweza kuona kama anaweza kasogeza mchezo wetu mbele, kwa sababu idadi kubwa ukiangalia wachezaji wetu 17, 16 waliopata ajali, wengi wameumia ambao ni key players ambao wanaanza kila siku katika kikosi chetu. Kwa kwenye hili sisi tumeumizwa sana kwa sababu tulikuwa na mategemeo kwenda kumaliza msimu huu kwa kupata matokeo katika michezo mbili zilizobaki, lakini yote kwa yote imeshindikana kwa sasa baada ya kupata ajali siku ya leo, ambako mchezaji wetu kama Gerard Matasi Mdamu hali yake kiukweli haiko vizuri sana, amevunjika miguu yote miwili. Kwa huyo kabisa kwa msimu huu hata ikitokea vyovyote vile hawezi kuwa tena katika kikosi chetu kwa msimu huu, atahitaji kukaa muda mrefu mpaka kuweza kurudia tena katika kiwango chake kile cha kawaida. Lakini wako wengine ambao wameumia mbavu, wako walioumia magoti, wako walioumia taya na kadhalika. Kwa tuna injury ya watu wengi, 16 katika kikosi cha kwanza ni watu wengi sana ambao wanacheza kikosi cha kwanza.
Na utaratibu ukoje sasa kuwasiliana labda na bodi ya ligi kuhusiana na hicho ulichokisema?
Mapema iwezekanavyo kutoka sasa klabu itakaa na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuandikia barua TFF na bodi ya ligi kuweza kuwajulisha juu ya tukio lililotokea leo kwa wachezaji wetu. Basi tutaona namna gani ambavyo kama mchezo unaweza kusogeza mbele, sisi tutashukuru Mungu mwenyewe.
Taharuki ni kubwa sana kwa mashabiki wa Polisi Tanzania nchi nzima. Rai yako sasa kwao, unaweza ukasema nini?
Akubwa tuombee dua, watuombee dua vijana wetu waweze kurejea katika hali yao ya kawaida ili waweze kuendelea majukumu yao kuitumikia timu yao Polisi Tanzania. Ukumbuke kwamba idadi ya watu 16 mwisho wa msimu kama hivi na msimu utakao kwenda kuanza msimu ujao hauko mbali sana kuanza, ni pigo kubwa kama Polisi Tanzania. Lakini yote kwa yote niseme kwamba waendelee kutuombea kwa Mungu ili wachezaji wetu waendelee kupata afya zilizokuwa njema waweze kuja kuitumikia timu yao. Na tunashukuru Mungu vile vile bila kuficha uongozi wa KCMC. Tunawashukuru sana kwenye hili, wameweza kuwajali wachezaji wetu, wameweza kuwapa huduma waliostahili kupewa. Kwenye hili tunawapongeza sana madaktari kwa kujitolea kwao kuweza kuwahudumia vijana wetu. Tunawapongeza sana katika hili.
Nakushukuru sana.
Ndio haya nilikuwa nawaeleza, waambieni watu ambao sio waandishi wa habari za michezo wasijeje kuripoti. Hii sio kilimo.
Kweli.